Miaka 7 hivi zilizopita, Hilary Mukhwana Kanyanya, mkazi wa kijiji cha Mahanga, wadi ya Lwandeti, kaunti ya Kakamega, alikuwa akifanya kazi katika benki. Mwaka mmoja baadaye, Kanyanya mwenye umri wa miaka 33 ni mzalishaji wa mbegu za viazi vitamu, kilimo anachosema anakienzi mno kutokana na sababu kuwa mapato yake yanakuja baada ya muda mfupi na hakina gharama ya juu.
Niliamua kuingilia kilimo cha viazi vitamu na uzalishaji wa mbegu kwa sababu niligundua kuwa miwa inachukua muda mrefu ndiposa upate pesa, lakini viazi inachukua muda wa miezi 2 hadi 3 utakuwa umepata mapato yako, na ile gharama pia unawekeza ndani ni finyu mno.
Anaanza kwa kutueleza kuhusu aina mbili za uzalishaji mbegu za viazi vitamu.
Kuna aina mbili ya kuzalisha mbegu. Moja inaitwa convention, ile ya kawaida ambayo unachimba mashimo alafu unawekelea vine ndani yake. Aina nyingine ya kuzalisha mbegu kuna ile inaitwa rapid, ambayo ni mbinu moja mzuri sana kwa sababu hii utapata mbegu mingi.
Mkulima huyu ambaye ana mtambo wa unyunyizaji maji aliyoupata kwa ufadhili wa shirika la GIZ anasema unyunyizaji maji mbegu za viazi vitamu ni muhimu mno. Kwa nini lakini?
Tangu nipate mtambo huu wa kunyunyizia maji kutoka GIZ umenisaidia sana kwa sababu nafaidika kwa kuzalisha mbegu kwa wakati ufaao. So napata kwamba kwa mwaka wote nazalisha mbegu bila ya kutegemea mvua peke yake.
Uzalishaji mbegu wa viazi vitamu una faida?
Faida iko kwa viazi kwa wingi sana, inaniridhisha na pia imeweza kunisaidia nipeleke watoto shule, nilipie gharama ya hospitali na kusaidia watu wengine ambao wako karibu na mimi.
Tunapomuuliza ikiwa soko lipo, anasema lipo, na hata anatoa mfano wa alivyohitajika kusambaza mbegu na ikawa hana za kutosha, jambo analosema limemchochea sana na sasa anaazimia kupanda ekari 5 ya mbegu za viazi vitamu.
Dimandi ya viazi vitamu pamoja na mbegu yake iko juu sana, lakini sisi kama wazalishaji hatujaweza kufikia soko hilo kwa sababu kama mwezi uliopita nilipata oda ya kusupply makunia 300 ya mbegu, ilikuwa Kensport 1, Bungoma na Mkande, lakini sikuweza kufikia idadi hiyo. Nilisupply kunia 100 ambapo nilipata shilingi 100,100. Then baada ya wiki mbili pia nikapewa oda ya makunia 800. Hiyo pia sikuweza kufikisha na ilinichochea sana. Nikaona kwamba kwa kutumia mtambo huu niweze kuongeza eneo langu la kuzalisha mbegu kutoka nusu ekari hadi ekari 5 na pia zaidi kufuatana na ule uwezo ambao nitakuwa nao mbeleni. Kwa hivyo nawaambia wale vijana ambao wamekaa bila kufanya kazi kwamba wajiunge na kilimo hiki, wataweza kunufaika na soko lipo. Kwa mfano kama Kisumu wanahitaji tani 7 kwa kila wiki ambazo hatujaweza kufikia hadi wakati huu. Soko iko kwa wingi, so ni wale tu wale watu wa kuzalisha ndio wachache.
Kama kilimo chochote kile, uzalishaji mbegu za viazi vitamu una changamoto zake pia.
Kunazo changamoto kwa sababu kama hautazingatia ile mafunzo yale ambayo tulipewa, kwa mfano unaenda kupanda mbegu mahali ambapo walikuwa wamepanda viazi ama jirani alikuwa amepanda nyanya na wewe nao unapanda, ni changamoto kubwa sana, hasa wakati unaweza panda na mvua pia ikose. Kama hauna mashini hii ya kunyunyizia utapata kwamba imenyauka na zile pesa umetumia pia ni mingi. Na pia kuna changamoto nyingine ni ya magonjwa ile mbalimbali ambayo inatokana na mchanga. Kwa hivyo ni ile wakati tu unapopanda ukuwe mtu ile wa kuzingatia maagizo na pia uwe mtu wa karibu kutembelea mimea yako ukitoa ile ugonjwa ambayo itaonekana na pia kuchagua zile mbegu zinazofaa.
Licha ya changamoto hizi, Kanyanya ambaye ana shahada katika taaluma ya habari na teknolojia anatoa wito kwa wanaofikiria kujitosa katika kilimo cha uzalishaji mbegu za viazi vitamu kutotafakari mara mbili.
Ningependa kuwashauri wale ambao wangependa kuingilia hiki kilimo ni kwamba kinalipa, utakuwa kielelezo chema kwa sababu utatoa ile utamaduni alikuwa anasema kwamba ni wanawake tu ndio wanaweza zalisha mbegu, ndio wanaweza lima viazi, lakini nimekuja kugundua kwamba hata vijana pia wakiingilia katika kilimo hiki watanufaika, watajikimu kimaisha na wataishi ile maisha ambayo ni mema.
Robert Ilukol, makala maalum kwa hisani ya GIZ.